Mtazamaji, baada ya Dar es Salaam Young African kumsajili Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe, sasa taarifa ya siku ya jana ya meneja habari wa kikosi cha Simba kuonekana kama akimdhihaki Mohamed Hussein Shabalala baada ya kujiunga na Dar es Salaam Young African. Meneja habari wa kikosi cha Yanga Ali Shaban Kamwe ameibuka na kuweza kuzungumza mengi sana katika mtandao wake wa Instagram. Nikimnukuu hapa Ali Shaban Kamwe alichokiandika katika peji yake ya Instagram, amesema mfano mdogo tu, unaposema Shabalala amekuja Yanga kutafuta pension ya kustaafu, huku sio kuharibia karia ya mchezaji, huku sio kushusha thamani, kumdhalilisha na kumharibia maisha ya huyu mchezaji. Hana familia huyu inayomtegemea, hana watoto wanaotaka kwenda shule kupitia hela yake ya mpira. Wakati unasema Prince Dube ni mtu wa kushinda hospitali, hapa hukufikiria maisha yake na familia yake itaathirika kiasi gani na kauli hii. Mi nafikiri tusitafute huruma ya public, mwiba huwa una kawaida kutokea ulipoingilia. God thinks Yanga wana kiumbe imara sana. Mimi sio mtu wa kujilizaliza. Akisema hivyo Ali Shaban Kamwe anaendelea na kusema ni mtu imara sana. Mimi unaponishambulia taasisi yangu, jua sitakuacha salama, nitarudi na nitapiga kisawasawa ili iwe fundisho. Hii issue ya kuponda jezi za watu mwaka 2022, wengine ndiyo tumeanza tu kazi. Ipo tunakuta mjadala kuwa jezi zetu zimewekwa mpaka dampo. Sasa niulize, kipindi hiko jezi ya Yanga inasemwa ina dampo, familia GSM inayomtegemea ilikuwa Jupiter? Sisi tunaonaga ni utani tu, focus yetu kubakia kwenye promo, kuongeza sales zetu, ili wenzetu mkiguswa barua za mahakamani zinakuja. Nasema hivi, tuache kujilizaliza na kuacha kutoa majibu kwenye issue ya msingi. Ni nani kavujisha jezi? Kwa maslahi gani? Ya nani? Tena kwa kuzipiga picha chafu kiasi kile, akiweka alama ya kuuliza. Lile tukio halijafanyika kwa bahati mbaya na kwa namna yoyote ile. Huyu mtu hatoki nje, ni wa humo humo ndani ya Simba. Ni sehemu ya watu hao hao ambao wanajifanya waaminifu na wafia timu, ndio wanaozunguka kuhujumiana wenyewe kwa wenyewe. Muda huu mnaozunguka kutia huruma kwa watu, mmechunguzana kwanza nani msaliti hapo ndani ili kuwasaidia wanachama wenu wanaoendelea kuumia kila siku. Akimaliza na kusema rest in peace Kaka Ruge, teknolojia kweli ni ya kuogopa, akimaanisha kwamba anasubiri kuona wakizindua jezi zao, je, zitabadilika ama zitakuwa zile zile. Lakini baada ya kushusha posti hiyo, posti yake nyingine ya mapema kabisa, meneja habari Ali Shaban Kamwe amesema yule mtu tuliyempandikiza kwenye timu yao kanihakikishia hapa usiku huu wamefukuzwa watu watatu kwenye issue ya jezi kuvuja, lakini yeye yuko salama kabisa, hawajamshtukia. Akimaliza kwa kusema hivyo meneja habari Ali Shaban Kamwe katika peji yake ya Instagram, baada ya sakata zima la jezi za Simba kuonekana kwamba zimevuja. Lakini kwa upande wa meneja habari ya Simba, yeye siku ya jana wakati anazungumza na waandishi wa habari pale katika miongoni mmoja wa ukumbi pale Serena Hotel, aliweza kuzungumza kuhusiana na zile jezi ambazo zinaonekana zimevuja, na akaweza kuzungumza kwa undani zaidi kusema kwamba kama ndo zile basi ni jezi nzuri zaidi. Kwa hiyo wanasema tusubiri tuendelee kunywa mtoli, nyama tutazikuta chini. Je, ni kweli ndo zile jezi za wekundu Msimbazi Simba ama kuna jezi zingine ambazo wao wanazimaanisha ambazo zinazungumzwa hivyo, ambazo zinaenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Lakini Yanga wao tayari wameshatoa jezi zao, na tarehe 27 Simba wanakwenda kuzindua jezi zao ambazo zinazalishwa ama zinatengenezwa na Diadora, miongoni mwa watu wakubwa zaidi ambao Wana uweledi mkubwa wa kutengeneza jezi hapa duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Kwa hiyo kinachosubiria zaidi ni kuona ni jezi za namna gani ambazo Simba wanakwenda kuzizindua siku ya tarehe 19. Haya maneno nao pia mwisho wa siku atakuja kuisha, alafu tuelekee sasa kwenye kucheza mpira. Maana tumezoea malumbano ya Yanga na Simba kuhusiana na swala zima la jezi. Yanga baada ya katoa, sasa Simba ndiye ambaye anasubiriwa na yeye aweze kutoa jezi zake sasa ambazo wengi wameziona kwenye mtandao wa kijamii, wengine wakizikosoa, wengine wakisema hivyo, lakini Jayrutty yeye aliweza kuzungumza kwamba jezi ambazo zinasambaa sio jezi za Simba kwa sababu hazina alama ile ya kuscan katika jezi zao, kwamba jezi za Simba zina alama ya kuscan ili kuweza kufahamu kwamba jezi hii original ama si original. Tarehe 27 ya mwezi huu ndiyo tarehe ambayo tutakwenda kufahamu mbivu na mbichi, je, ndio zile jezi za Simba ama la, ama kuna jezi zingine, ama zile ambazo walikuwa wanazivaa pre-season ni tofauti na hizi. Lakini wengine wakisema kama ndo zile bora zile za pre-season ndo jezi za wekundu Msimbazi Simba. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Endelea kufuatilia channel hii, lakini pia usisahau kucomment na kusubscribe hapo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo.